Wadau wetu karibuni sana. Mwezi huu wa kwanza 2024 tunaanza na programu yetu muhimu sana sana kwa wadau wetu ambao wanatusapoti kwenye mradi wa Wadada Center, na hawa si wengine ni waajiri. Tumesema tuanze na waajiri, tumeandalia lunch tarehe 27, ni Jumamosi hii. Kwa hiyo tafadhali kama ulipata simu yetu unakaribishwa sana. Tunajua mko bize, waajiri ni watu ambao wako bize sana, kuwapata sio rahisi, lakini hata wachache mtakaoweza kufika basi mtakuwa mmewakilisha wengine. Lengo letu just kusema asante pamoja na changamoto zote tunazopitia kwa hawa watu ambao ni Watanzania, ni watu wanaotoka katika familia zetu, ni watu wanaotoka katika jamii yetu, kwa maana ya hawa wanawake na wadada tunaokwenda kuwaajiri au wanaokuja kwetu kwa ajili ya kuja kazini kufanya kazi, kuwasaidia shughuli za nyumbani. Yaani kuna changamoto nyingi na hizo changamoto zinatokana na malezi na makuzi. So tumeandaa kalunch kadogo just kuwashukuru kwamba mnatuamini, kwa sababu sisi Wadada Center lengo letu ni kuwapa wasaidizi wazuri, lakini challenges zinazotokea zinakuwa ziko nje ya uwezo wetu. Watu hawa hatujawaumba, hatujawazaa, hatujawalea, wamekuja na matabia yao, wamekuja na malezi na makuzi tofauti ambayo ya hatuwezi kuzuia na hatuwezi kujua kwa kuangalia usoni. Hakuna binadamu unaweza kumwangalia ukajua tabia zake. So ni mpaka pale challenges zinapoanza kuibuka, labda unaona mtu mjeuri, unakutana na mtu mdokozi, unakutana na mtu mwenye tabia za hovyo, ndio hapo unajua kwamba oh, kumbe huyu mtu sio. Then si utaratibu tulioweka ni kwamba always tutakubadilishia ili uweze kupata mtu ambaye anaweza kukusaidia na kuleta impact nzuri, positive impact kwenye familia yako. Kwa hiyo jamani, karibuni, tutaongea zaidi tutakapokutana kwa wale ambao mtapata nafasi ya kuja. Ni tarehe 27, nasisitiza tena ni tarehe 27. Wasaidizi wetu wanaendelea kuwapigia simu na sio wengi ambao wameonyesha kwamba watapata nafasi, na sisi tunaelewa na tuna waajiri wengi wako mikoani. Tungetamani pia kuweza kupata kidogo ya kupata kukaa na nyinyi, tukala, tukanywa na tukabadilishana mawazo. Hiyo ndio lengo, wala hatutaki kuchoshana, lakini ni just kubadilishana mawazo. Unajua, katika kubadilishana mawazo unajua uboreshe wapi, ufanye nini, lakini pia kupata lunch pamoja, just appreciation kwamba you guys tunawashukuru, mnatuelewa pamoja na changamoto zote, mnajua kabisa kwamba it's not our fault, we are trying our best, lakini ndio hivyo, watu ndio hao wamelelewa huko na wamekulia huko, wanakuja na hizo tabia zao, lakini kuna wengine wazuri sana, wamelelewa vizuri na wao wenyewe intentionally wanataka kufanya vizuri, wanataka kutoa support, wanataka kusaidia, ya wanafanya kazi vizuri ya pia. Kwa hiyo iko hivyo, tarehe 27 tutakapokutana basi tutaongea zaidi. Karibuni sana, thank you so much in advance.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.